Let's start with this one, which appears to be attracting a lot of interest. Criminal case 30 of 2023, Jackson Kipoech Kong'a. Jackson Kipoech Kong'a is here present.
My Lordship, in that matter, Ms. Kirui, I'm present watching brief for the family of the deceased.
We have the Defense Counsel. He appears online.
Mr. Mungeri always appears for the accused.
Counsel Mongeri. Advocate Mongeri.
My Lord, I'm present. Esang, holding brief for Mr. Mungeri, for the accused person.
Okay. Mr. Kong'a, you continue to say you use Kiswahili or English? English or Kiswahili? Swahili. Okay, explain court assistant that the matter is coming up today for sentencing.
Kesi yao inakuja leo kwa uamuzi wa hukumu.
He was convicted of the offense of murder on the 10th of June 2025.
Ulihukumiwa kwa
Alipatikana na hatia.
Ulipatikana na hatia mashtaka la mauaji tarehe 10 mwezi wa 6 mwaka huu.
And just to restate the offense again, he had been charged with the offense of murder, contrary to section 203, as read to section 204 of the Penal Code.
Koti inarudia tena mashtaka huku umeshtakiwa na mauaji kinyume na sheria ya 203 kusoma pamoja na 204 ya sheria ya jinai.
And the particulars of the offense state that on the 8th of August 2023, Sub-County, Nakuru County,
Pale K9 Nakuru East Sub-County hapa Nakuru County,
it was alleged that he murdered Sergeant Christopher Kimeli.
Ilidaiwa ya kwamba uliweza kuua Sergeant Christopher Kimeli.
And upon full trial, he denied the offense, and upon full trial, this court convicted him of that offense on the 10th of June 2025.
Na baada ya kusikiza kesi, hii koti ilipata na hatia tarehe 10 mwezi wa 6 2025.
And thereafter, the parties were invited to give their submissions, pre-sentence submissions, so that the court can determine the appropriate sentence for the offense.
Na baadaye mawakili waliweza kuelekezwa waandike maoni yao ya mwisho ili koti ione hukumu yenye inakupatia.
And the parties gave oral submissions for sentencing.
Na mawakili waliweza kupeana maelezo yao ya mwisho kabla ya kutoa hukumu.
The defense counsel, Mr. Mongeri, submitted that the offender is a police officer who is married and has children who are dependent on him.
Wakili wako ambaye anaitwa Mr. Mungeri alisema wewe ni afisa wa polisi na wewe uko na watoto ambao wanakutegemea.
And the court was also told that his 91-year-old mother is also reliant on him.
Na koti iliweza kuelezwa pia ya kwamba mama yako ambaye ako na miaka 91 pia anakutegemea.
And counsel also pointed out That he has no previous convictions as confirmed by the prosecution counsel.
Na vile ilithibitishwa na upande wa mashtaka, wakili wako pia alisema hauna kesi ambayo umefungwa hapo awali.
And the court is told that it's very remorseful for the offense,
Na koti imejulishwa pia wewe umeweza kujutia hiyo mashtaka,
and that he requests for a chance to reach out to the deceased family for reconciliation.
na uliweza kuomba muda uweze kufikia familia ya marehemu ndio mfanye makubaliano.
Kusikizana, masikizano. And Counsel Mong'eri further told the court that the probation officer's report has given a positive appraisal of the convict.
Na wakili wako pia aliweza kusema wale maafisa wa nyumbani wenye walikutembelea wamepeana ripoti mzuri kwako.
Counsel therefore urges a non-custodial sentence in the circumstances.
Na wakili wako aliweza kuomba upewe hukumu ama kifungo cha nje.
Counsel Mr. Wakasiaka responded on behalf of the state.
Wakili wa serikali Mr. Wakashaka aliweza kujibu kwa niaba ya serikali,
And according to the Republic, a non-custodial sentence is not suitable for the offender.
na kulingana na serikali wanaonelea kifungo cha nje si mzuri kwa wewe.
According to counsel, contrary to Mr. Mong'eri's submission, the prosecution states that the probation officer's report shows that the offender is not remorseful.
Kulingana na wakili wa serikali wanaonelea ile ripoti ya probation officer, wewe haujaweza kujutia hayo mashtaka.
And that is contrary to what the defense counsel said, according to the prosecution counsel.
Kulingana na kiongozi wa mashtaka, hiyo ndio kinyume na vile wakili wako alisema.
And therefore, the prosecution counsel calls for a deterrent custodial sentence for the offender.
Na wakili wa serikali anaomba hukumu yenye inaweza peana funzo kwa wengine.
Counsel for the deceased family, Ms. Kirui, also offered her pre-sentence submissions.
Wakili wa familia pia aliweza kupeana maoni yake ya mwisho kwa niaba ya familia.
She also states that the offender is not remorseful as per the probation officer's report.
Pia wakili wa familia alisema wewe hujaweza kujutia mashtaka hayo kulingana na ile ripoti ya probation officer.
According to Ms. Kirui, the offender is said to be maintaining his innocence according to the probation officer's report, that is maintaining his innocence despite the conviction by the court.
Kulingana na wakili Miss Kirui wa familia anasema bado hujakubali ulifanya hayo mashtaka kulingana na ile ripoti ya probation officer.
And Ms. Kirui also complained that from the probation officer's report filed in court, the views of the individual relatives of the deceased do not seem to have been captured.
Na kulingana na Miss Kirui, yule wakili wa familia anaonelea ni kana kwamba ile maoni ya familia haijaweza kuzingatiwa kwa hiyo ripoti.
The individual views and opinions of the relatives were not stated individually in the report, according to counsel.
Kulingana na wakili wa familia anaonelea ile maoni ya kila mmoja wa familia haikuweza kunakiliwa kwa hiyo ripoti.
And the court was also told that there have in fact been no attempt, there has been no attempt at reconciliation between the two families, that's the family of the offender and that of the deceased.
Na koti pia iliweza kuelezewa hakuna majaribio ya kukubaliana ama mazungumzo kati ya familia ya marehemu na familia yako.
And according to Counsel Kirui, the deceased widow and her children who are minors are very bitter for the loss of their kin.
Na kulingana na wakili wa familia yule bibi wa marehemu pamoja na watoto bado na uchungu kwa sababu ya mauaji.
Court was told that the deceased was 43 years of age
Koti iliweza kuelezwa marehemu alikuwa na miaka 43
and that he had Prospects of going through the ranks of the National Police Service for promotional processes. He had those prospects of rising through the National Police Service in his career.
Na kulikuwa, kwa sababu alikuwa afisa wa polisi, kulikuwa na matumaini ya kupanda kwa vyeo katika hiyo idara ya polisi.
For those reasons, the deceased family is calling for life imprisonment sentence for the convict.
Kwa sababu ya hayo, familia ya marehemu inaomba koti kifungo cha maisha.
Counsel for the offender, Mr. Mongeri, offered a last rejoinder, maintaining that, according to him, the probation officer's report actually records the deceased family's sentiments on the sentence to be meted out by the court.
Wakili wako pia aliweza kujibu ya kwamba ile ripoti ya probation officer iliweza kunakili ile maoni ya familia ya marehemu.
And so counsel maintains that his submissions, that from the submissions he has made, the record of this matter, according to counsel, he maintains that this client merits a non-custodial sentence.
Kulingana na maombi ya wakili wako, anasisitiza ya kwamba wewe unafaa kupewa kifungo cha nje.
I have considered all the submissions of the counsel participating in the matter.
Ameweza kuzingatia maombi haya yote ya mawakili wenye wanashughulika na hii kesi.
Court is told that the offender is 50 years of age
Koti imejulishwa ya kwamba wewe uko na miaka 50
and a police officer at the time of the murder of the deceased.
na ulikuwa afisa wa polisi wakati wa tukio.
It's not shown that he has prior records of criminal convictions.
Koti haijaonyeshwa ya kwamba wewe uko na umewahi fungwa kwa kesi ingine.
The probation officer's report dated the 8th of July 2025, the court has gone through it, and it indicates that the deceased's family prefers a custodial sentence for the offender.
Koti imeangalia ripoti ya afisa wa probation na maoni ya familia inaonelea upewe kifungo cha ndani.
It is stated in the probation officer's report that the offender has not reached out to them for reconciliation and that the family was unwilling to consider such an offer at that time.
Kwa ripoti haijaonyeshwa ya kwamba wewe umejaribu kukutana na familia ya marehemu mfanye makubaliano kwa wakati huo.
The probation officer told the court that at that time of interviewing those concerned, the deceased family were not amenable to an out-of-court reconciliation effort.
Wakati afisa wa probation alitembelea familia, kwa wakati huo hawakukuwa na wamepokea maombi ya kufanya makubaliano nje ya koti.
But according to the probation officer, the rest of the community members outside the family, some of them spoke positively of the accused and thought that a non-custodial sentence was appropriate.
Lakini kulingana na afisa wa probation, wale wengine jamii wa wale wengine walikuwa na ripoti mzuri kulingana kuhusu wewe na wanaonelea upewe kifungo cha nje.
The final conclusion of the probation officer is that, in his opinion, he leaves the matter to the court to determine the appropriate sentence.
Ile ripoti ya probation ya mwisho kwa maoni yake ya mwisho anaiachilia nguvu koti ipeane hukumu ya mwisho.
The court has taken into account all the relevant factors.
Koti imeangalia hali zote za kesi.
The court is obligated to consider both aggravating, mitigating or extenuating factors,
Koti inafaa kuona ile ukali ya kesi pamoja na malilio,
factors that favor a lenient sentence and those that do not favor. The court has to consider all of them.
ile hali yenye ina, sorry,
Koti inafaa kuangalia sababu zote zile za kutetea mshtakiwa na pia zile ambazo hazimtetei. And the court has also been guided by other decisions of the court, including the Supreme Court case on the famous case of Francis Karioko Muruatetu.
Na koti pia imeweza kuelekezwa na kesi zingine zenye zimeamuliwa, moja wao ikiwa ile kesi ya Francis Karioko Muruatetu.
And this case requires the court to consider all many factors, including the age of the offender, the seriousness of the offense, any previous convictions, very many factors that the court has already alluded to in this ruling.
Na hiyo kesi ya Francis Karioko Muruatetu inaelekeza koti iangalie hali nyingi ikiwa na pamoja na umri wako, ile ukali ya kesi, pamoja na kama iwapo uko na kesi ingine umefungwa hapo awali.
And the judiciary has also developed sentencing guidelines 2023, in the year 2023, which also guide the court in considering sentence.
Na mahakama pia iko na ile mpangilio ya kupeana hukumu yenye ilipeanwa mwaka wa 2023.
The offense was committed in very serious circumstances. A gun was used to shoot the deceased at close range, as confirmed by the postmortem report.
Kitendo ilifanyika ukitumia bunduki ambayo uliweza kumpiga bunduki kwa umbali wa karibu.
And when the court gave its judgment earlier, it noted that there was evidence that he was provoked by insults, repeated insults by the deceased, as confirmed by his colleagues, police officers who were present.
Na kulingana na ile uamuzi ya koti ya kwanza, koti ilionelea kwamba kitendo ilifanyika kwa sababu ulikuwa umeweza kuchokozwa mara mingi, ile ilithibitishwa na wale maafisa wa polisi.
Was insulted various times before the shooting in the presence of the colleagues, that then it appears that that is what provoked his action. Alikuwa amekasirishwa na matusi kutoka kwa marehemu. But as the court noted in the judgment, that was not justification for the killing, regardless of any insults from his boss. The deceased was his boss. That was no justification for the killing.
Na vile koti ilionelea kwa uamuzi yake, hiyo haikukuwa sababu tosha yenye ilifanya mkubwa apigwe risasi.
But that provocation is a factor the court may consider while sentencing.
Lakini hayo uchokozi koti inaweza angalia, matusi koti inaangalia wakati inapeana uamuzi.
Matusi, matusi. Having considered all the relevant factors,
Baada ya kuangalia hali zote,
I agree with the prosecution that a custodial sentence is appropriate for deterrence purposes.
anakubaliana na wakili wa serikali ya kwamba koti inafaa kupeana kifungo cha ndani ndio ikuwe funzo kwa wengine.
The court was told that he is not remorseful because he continues to plead innocent even after he was convicted by the court.
Koti imeelezwa kwamba wewe haujaweza kujuta kwa sababu bado unasema hauna hatia hata baada ya koti kukupata na hatia.
But the court cannot say whether or not is remorseful, since he has a right to maintain his innocence, since he can also appeal to the Court of Appeal if he is satisfied with the conviction and sentence of this court.
Lakini koti haiwezi sema iwapo umejuta ama hujajuta kwa sababu kuna haki ya kukaa bila hatia na uko na pia haki ya kukata rufaa kwa ile koti ya Court of Appeal.
And so, having reviewed all the relevant factors and circumstances,
Baada ya kuangalia mazingira yote na hali ya kesi,
the court sentences him to 30 years imprisonment.
koti inakupea kifungo cha ndani cha miaka 30.
30 years imprisonment.
Utatumikia miaka 30 gerezani.
He has 14 days to appeal the conviction and sentence, as he will be advised by his counsel.
Uko na haki ya kukata rufaa kabla ya siku 14 kuisha.
My Lordship, if you can allow me, on behalf of the family of the deceased, the late Sergeant
Yes.
Our gratitude to this court. This has been one of those matters that has been expedited by the judiciary.
Oh, thank you. That's good news.
My lord, yes, this is a 2023 matter in a record less than 2 years. This matter has been concluded, so we take note of that.
No, I'm sure the CJ will hear that.
Yes, that is.
Thank you.
We take note of that, my lord. And so my clients are happy that the sentence, the justice that they have been looking for, have been served upon them. It will not bring back their son, their father.
Okay, so hope that you don't face a fight in the appeal court.
My lord, those are the sentiments for my clients.
Okay.
Yes. So my lordship,
It's okay, so it's not to go on record, but I appreciate that.
it will not go on record. Yes, it's off record. Yes.
Yes, so we are through with the file.
So we are grateful, my lord.
Thank you so much, Counsel Kirui.
Perhaps before we leave, there was an issue of the belongings of the deceased.
And yes. There?
The last time we had indicated that they were not ready to collect them then. I don't know the clothing of the deceased.
What was that? Who has them supposed to be kept by the police?
I think,
Are they in court custody?
yes, they were produced as exhibits before this court.
We checked, so they were never released at that point?
They were not released, my lord. We had indicated that they perhaps,
They were exhibit number?
my lordship, you can give us a minute. You can check.
Court assistant, are those clothing there? You took custody of the clothing? So I think what we call counsel you will do, because my court assistant seems to say he's not sure whether they were, he's not very sure.
Yes.
Perhaps he was not there. So probably we will check with the administration.
I'm guided, my lord.